Miaka miwili iliyopita nilikuwa nina tatizo la, yani ni ghafla tu, yani ilikuwa tuseme ni kama ni ghafla.
Ehe.
Nilianza kupata matatizo ya uvimbe kwenye kizazi.
Miaka miwili iliyopita ukawa unapata uvimbe kwenye kizazi
Yes. Na hormone zikawa zimefeli.
na homoni zikawa zimefeli.
Kwa hiyo nikawa nahangaika kujitibia.
Ehe.
Nimejitibia sana.
Mhm.
Na ninapoongea sana ninamaanisha sana. Nilifikia tu mpaka nikaandikiwa operation.
Ehe.
Lakini nikawa nimekomaa kutumia dawa.
Mm.
Nikawa lile tatizo limeisha.
Ehe.
Nikaibuka tatizo la figo.
Yaani ile yananili ikawa imepotea, ikainuka figo.
Yes.
Ehe.
Kwa hiyo yani nikawa natumia dawa za hospitali, nikawa natumia dawa za kienyeji. Yaani kila nikitumia dawa ndo tatizo yaani ndo maumivu nazidi kupata. Yaani ndo
Yaani wewe ulijuaje figo? Ulikuwa unajisikiaje?
nilienda kupima.
Ulienda kupima, wakakwambia una shida kwenye figo.
Yes. Nikaambiwa nina mawe kwenye figo.
Alafu na wewe ukawa unajisikiaje kwenye mwili?
Nikawa napata maumivu.
Ukawa unasikia maumivu.
Yes.
Ehe.
Kwa hiyo kila nikitumia dawa badala nipate unafuu, ndo maumivu yanazidi kuongezeka.
Yaani ukitumia dawa maumivu ndio yanazidi.
Yes.
Ehe.
Yaani ilifikia hatua nilikata tamaa.
Mm.
Yaani nilikata tamaa kabisa.
Mm.
Kabisa kabisa. Yaani namaanisha nikisema nilikata tamaa.
Mm.
Ilifikia hatua
Mm.
nikaamua kuacha kama ilivyo yani.
Mm.
Nikawa kuna kipindi fulani hivi nikawa nimemwomba Mungu, nikamwambia Mungu bana, wewe ndio unayejua. Na najua ipo siku utanifanyaje?
Mm.
Utaniamsha. Lakini sasa nikawa nimerudi na akili moja, naenda kutafuta kanisa la kunizika.
Yaani ulitoka huko ukasema mimi nikirudi mjini
Naenda kutafuta kanisa la kunizika. Tena kwanza walikuwa wameniambia unaenda hata Lutheran, wewe ni Mlutheran, nenda Lutheran, nenda kwenye nani? Nenda kwenye jumuiya.
Jerusalem sasa.
Hata kama usipoenda kanisani jitahidi unahudhuria jumuiya.
Wakawa nakwambia hivyo ili ukifa usije ukakosa kuzikwa.
Yes. Sikose kuzika.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa nimerudi na akili hiyo. Maana nakumbuka nilirudi siku ya Ijumaa
Yaani wewe umerudi unatafuta kanisa la Ehe.
la kwenda kunizika. Naongea kabisa na maanisha kutoka moyoni, wewe ni nabii unahisi utakuwa unaona moyo wangu.
Ehe.
Yes. Kwa mimi nimerudi da kutafuta nini? Nilikuwa nimepanga Jumapili, maana nilirudi siku ya Ijumaa.
Mm.
Nikasema Jumapili hapa nitafuta kanisa lililopo karibu na kwangu.
Mm.
Hapa inabidi tu nikaanze jumuiya nijiandikishe fresh kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo nitakuwa hivyo hivyo nahudhuria hudhuria hivyo hivyo, lakini sio ni yangu eti niende sio eti nikamtafute Mungu. Yaani ile siku hata nikifa, maana hapo yenyewe na matatizo ya figo.
Mhm.
Uvimbe hazijaniacha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishajisemea hapa sitoboi.
Yaani wewe unaona mafigo mara uvimbe, ukaona hapa na maumivu unayasikia.
Sitoboi. Yeah.
Mhm. Kweli ukata tamaa.
Kitu ambacho kilichonishangaza, nimerudi Jumamosi, plani zangu Jumapili ndio niende nikatafute kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Jumamosi wakanipigia simu, alafu kulikuwa na miaka sijui na mwaka na hujawahi kunitafuta, sijawahi kuona message, hujawahi kunipigia simu.
Jumamosi ndio nikakupigia simu.
Yes.
Wewe Jumaa umerudi kutafuta kanisa la kukuzika.
Yes.
Mimi nikakutafuta wewe Jumamosi.
Jumamosi.
Ehe.
Yeah. Kwa hiyo ndio ile Jumapili nikawa nimekuja kanisani.
Mm.
Yes. Kwa hiyo ndio nikawa nimeanzia hapo kuja kanisani.
Mm.
Yaani hivi ninavyoongea na nyinyi sasa hivi, sisumbuliwi na figo. Sina tatizo lolote.
Hivi unavyoongea na sasa hivi na sisi unasema?
Sina tatizo lolote. Yaani niseme tu kuhusu swala la figo, nimepima wiki hii iliyoisha.
Mm.
Hii Jumapili, yaani katikati ya wiki hapa, ilikuwa Jumatano.
Jumatano.
Yes, kwanza nilienda kwanza nilikuwa nishajisusa, niliogopa kana kama miezi sijui sita sijaenda hospitali naogopa. Yaani hivyo ukiniambia figo zimefeli nitafanyaje?
Mhm.
Yaani nilikuwa naogopa kwenda kanisani. Yaani hospitali kwenda kupima. Nikaenda, sio nikajitoa tu kimasomaso nikasema ah, ngoja niende. Na nilikuwa nimetoka kuongea na wewe kama siku mbili nikakuomba ushauri wa kitu.
Mm.
Ukaniambia hivi, hiyo tatizo linasababishwa na hii na hii na hii.
Mm.
Tunaomba sawa, lakini kuna baadhi ya vitu vikatae. Ila ukaniambia ukienda hospitali utakuta hilo tatizo halipo.
Mm.
Kwa mimi ile nikawa nimeiweka nini?
Ah.
Kichwani.
Kichwani kwamba nikienda hospitali
Tatizo lile nitakuta nini?
halipo. Mhm.
Nikawa nimeenda hospitali nikapimwa vizuri, akawa amenipima kwenye kizazi, akawa amenipima na nikamwambia bwana, mimi shida yangu ni figo.
Mm.
Sasa sana kwenye kizazi huko achana nako, mimi shida yangu ni figo.
Ehe.
Akanipima figo ya kwanza, akaniambia ni iko sawa.
Mhm.
Akanipima ya pili, akaniambia iko sawa. Akaniambia mbona uko vizuri tu? Akaniambia hebu wewe daktari, sina mawe. Akaniambia naelekea unayapenda eh? Nikamwambia hapana.
Daktari akakuuliza unayapenda?
Naelekea unayapenda. Nikamuuliza hapana. Nilishakuambia na hiyo tatizo, akaniambia ulidanganywa. Ndio jibu alilonipa.
Ila hospitali nyingine alikwambia ipo.
Yes.
Yeye akasema hamna.
Akaniambia, akanijibu tu ulidanganywa. Hauna hilo tatizo.
Umeelewa? Mungu amemponya. Mungu akuponye na wewe katika jina la Yesu. Unaona Mungu anavyoweza eh? Huyo hapa angetumia madawa na kutumia madawa. Alafu unaona upendo wa Mungu ulivyo eh? Tuna muda mrefu hatujawasiliana. Ila mimi nilisikia moyoni nimtafute. Ukiona nakutafuta, kuna watu niliwaambia unajua maana ya kutafutwa na nabii. Ukiona nabii anakutafuta usidharau. Unamwona huyu? Nilikutafuta Jumamosi, si ndio? Jumapili ukaja.
Na nilikuwa nimetoka Arusha Ijumaa.
Na umetoka Arusha Ijumaa. Umekata tamaa moyoni mwako, unasema kwamba nikifika Dar es Salaam naenda kutafuta kanisa la kufanya nini? Kukuzika. Mungu hajakuwazia kufa. Mungu hakupeleka kwenye kanisa ambalo wewe utapokea uzima, sio mauti. Kwa sababu Mungu wetu hapa ni Mungu aliye hai. Pigie Yesu makofi.